Sasa TFF ukishaanza kujua nini unafanya na bodi ya ligi hawakutaki, kwa sababu mwisho wa siku mipira ya Tanzania inachezeshwa kwa maelekezo kwamba fulani anatakiwa akashinda. Sasa yule hiyo level ya maelekezo ameshavuka, yeye anachojiona saizi yuko kwenye viwango vya kimataifa. Kwa sababu gani? Hivi unafikiri ukiitwa kwenye fainali au ukiitwa kuchezesha mechi ya CAF wewe unalipwa shilingi ngapi? Kwa ameshaona mimi CAF wataniita tu, yani wewe nyinyi hii michezo yenu fanyeni nyie, mimi acheni nisimamie sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaniruhusu mimi kuchezesha mpira wa wazi. Kwa hiyo mpira wa wazi ni kitu ambacho kinaonekana, sitakiwi kufanya uhuni, ujinga wala upuuzi wa aina yoyote. Kwa hiyo yeye ile ameshavuka kwamba CAF wataniita, si michezo ya CAF ipo. Yaani hapa tunasimama tunarudi, huenda hata kwenye timu za taifa watamwita, bwana, hebu njoo AFCON, njoo huku. Wewe unafikiria kitu AFCON analipwa 2000 kama analipwa timu anavyolipwa kwenye ligi kuu? Ni ngumu, analipwa hela ya kula msimu mzima. Analipwa hela kuweka mafuta na kuendesha gari na kutengeneza mipango yake vizuri kabisa. Sio kwenye ligi kuu, huku ligi kuu laki mbili mbili ndio zinawaponza. Sasa huku ameshavuka. Sasa hiyo hali inawaumiza bodi ya ligi kwa sababu gani? Rais wa TFF alishasema vilabu vya Simba na Yanga amevibeba sana. Kuvibeba ndo kama hii ya matukio tunaona kwamba leo Simba atashinda kutokana na refari, leo Yanga atashinda kutokana na refari. Kwa hiyo sasa Arajiga hapana, mimi nachafua CV yangu. Mimi nachokitaka ni kwenda mbele, niende mbele, nifanyeje? Lazima nitengeneze uweledi, nifanye kazi yangu kwa ubora, ili mimi CAF na FIFA wanione kwamba bwana, Tanzania kuna mtu mmoja. Na ndio maana alivyomaliza ile michuano, nafikiri kachukua hela kiasi gani?